Kama asemavyo Santiago. Santiago anasema amani amani kama mbinguni. Sasa huwa najiuliza mimi Mwakilembe kwamba huyu ndugu yetu Santiago anaposema amani amani kama mbinguni, ina maana yeye Santiago kama yeye amewahi kufika mbinguni au huwa anamaanisha nini? Lakini umeshaniambia kwamba hapana, unaweza ukafika mbinguni kwa kupitia maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ukasoma vizuri ukafika mbinguni kabisa kule kwa amani amani. Basi kama mbinguni huku tuliko sisi Mwakilembe.
Ni kama hivi wewe upo Odessa, lakini leo nataka twende China. Bila shaka China wewe hujawahi kufika.
Hapana Mwakilembe, sijawahi kufika China.
Mhm.
Na Mwakilembe mimi nadhani sijawahi kuwaza kwenda.
Mm. Aha.
Afrika mimi nanitosha, Afrika yangu hii.
Sawa, mimi nataka tujaribu kuangalia huu mgogoro kati ya China na Marekani, kwa sababu sio China na Taiwan. Maana ukisema China na Taiwan, Taiwan ni kakisiwa tu kale, China anaweza kakafuta dakika chache tu.
Unakuwa unamuonea bwana. Ukisema China na Taiwan unamuonea sana Taiwan. Sio nchi ile.
Ndio.
Ile sio nchi, ni kisiwa.
Mhm.
Ni kisiwa ambacho pia vile vile hakitambuliki na dunia.
Yeah.
Nadhani hata Umoja wa Mataifa si kama unaitambua Taiwan, nadhani pia hawatambui.
Taiwan kama nchi.
Sidhani kama wanatambua. Maana ni mataifa ambayo hayazidi mataifa 40 kama sio 20 yanayotambua Taiwan.
Mhm.
Ni kama Israel unavyoona Israel.
Mhm.
Mataifa mengi hawatambui Israel, hata Afrika hii.
Yeah.
Hata Afrika hii yako mataifa mengi. Nadhani sidhani kama hata mataifa 20 ya Afrika yanatambua Israel, sidhani.
Okay.
Hakuna, hawaitambui Israel, haitambuliki. Na sio Israel pekee Mwakilembe, hata Palestina yenyewe.
Mhm.
Wanaotambua Palestina ni mataifa labda ya Kiarabu, ulimwengu wa Kiarabu.
Ah.
Wanatambua kwa maneno.
Mhm.
Kwa uhusiano, lakini pia hiyo Palestina pia yenyewe pia haitambuliki.
Mhm.
Ila Umoja wa Kimataifa waishaweka kwamba Palestina ni nchi na Israeli ni nchi. Mkataba wa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1947 Umoja wa Kimataifa ndio uligawa sehemu kubwa akapewa Palestina, sehemu ndogo akapewa Israel. Lakini kwa sababu Israel ni Wayahudi wanajiita wao, wana nguvu, wakachukua eneo sasa hivi wanakaribia kuifuta.
Mhm.
Sababu mpango uliopo wa Israeli walewa ni kufuta Palestina yote, kufuta wafute mbali.
Mhm.
Kwani hawajali hata.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, Taiwan kisiwa ambacho kilikuwepo, ilikuwa ni sehemu ya China tangu miaka ya nyuma sana katika historia. Na mwaka 1624 Wareno walifika pale, Wareno bala walifika pale Taiwan pale. Na Taiwan ni sio Kichina hicho.
Mm.
Sio Kichina hicho, ni asili ni Kireno. Sawa Mwakilembe.
Mm.
Na ndio maana mji mkuu unaitwa Taipei. Taipei sio Kichina, ni Kireno.
Mm.
Kireno walikaa pale wenyewe muda fulani, wakaja wakaondoka, baadaye wakaingia Wajapani pale.
Mm.
Miaka zaidi pale ya 100 Wajapani wamekaa pale. Umeona, wametawala kile kisiwa.
Mm.
Baadaye sasa ndio wakaja akachukua Mchina. Baadaye kidogo kipindi kipo chini ya China.
Mhm.
Ndipo ambapo kipindi Mao Zedong anaingia madarakani mwaka 1949 kwa vita, ndipo ambapo aliyekuwa kiongozi wa China wa kipindi kile, aliyekuwa kibaraka wa kipindi kile, aliyefahamika kama Chiang Kai-shek na chama chake cha Kuomintang ndio walikuwa wanaongoza China wakiwa wanaungwa mkono na Uingereza, kwa sababu China imetawaliwa na Uingereza kwa miaka isiyopungua 100.
Mm. Mm. Mm.
Sawa Mwakilembe?
Mhm.
Kwa wakomunisti walivyoingia madarakani, yule jamaa sasa ambaye alikuwa ni kiongozi wa pale sasa angekimbilia wapi? Angeenda wapi? Na yeye ni Mchina.
Mhm.
Chiang Kai-shek akaondoka na zaidi ya watu 2,500,000 wakavuka bahari wakaingia Taiwan wakaweka ngome pale.
Mhm.
Ndipo mkataba na kuna mkataba wa Mwakilembe.
Mhm.
Mkataba wao ikifika 2047, ikifika 2047, sawa, ndipo Taiwan wanatakiwa wawe huru.
Mm. Mhm. 2047.
2047 wawe huru.
Mm.
Sasa Mchina si anaona mbele, kwani 2047 ni mbali Mwakilembe?
Mm.
Tunazungumzia miaka 20 ijayo, sawa? Miaka 20 ijayo sio mbali. Sawa? Sasa Mchina ameona hapana, hii haiwezekani. Na Taiwan inakuwa kiuchumi, iko chini ya Uingereza, na 98% ya Taiwan wanaongea Mandarin. Mandarin ni lugha kubwa inayozungumzwa nchini China. Sawa? Lakini sasa wale wa China wa pale Taiwan ni kama wazungu, wameshakuwa brainwashed. Wazungu wanawachukulia Wachina wenzao wa mainland kama washamba, kama wajinga hivi, kama wako nyuma na muda. Umeona? Ni kama Hong Kong, Mwakilembe. Hong Kong vile vile mkataba wao ulikuwa unaisha 2047. Sasa hivi Hong Kong ni kama vile wameshakubali matokeo. Umeona? Lakini ni moja ya kisiwa tajiri duniani, ambacho kimeendelea kiviwanda duniani. Hong Kong kipo vizuri. Wachina wa pale wanajitili wale Hong Kong Mwakilembe, Jackie Chan wale Hong Kong. Umeona? Lakini Wachina wa pale wenyewe pia wanajiona wao kama wazungu. Unaelewa? Taiwan ile Mwakilembe pale, Mchina ameamua sasa, ameamua liwalo na liwe. Liwalo na liwe, afe kipa afe beki, lazima waingie pale. Sasa jukumu pekee ambalo analo rais wa sasa Xi Jinping ni kuhakikisha anaichukua Taiwan. Nje hapo ataondolewa madarakani. Nakwambia Mwakilembe, tunaongea leo, nje hapo Xi Jinping asipochukua Taiwan anakwenda kuondolewa madarakani. Wanamuondoa kabisa. Na naye ni chama kinamuondoa. Jukumu pekee ambalo amebakiwa nalo Xi Jinping ni kufanya Taiwan kuwa sehemu ya China. Sasa mazungumzo yaani wewe kwamba jamani sisi ni wa China ni kitu kimoja tuongee, hiyo hayo mazungumzo hajawahi kufanya kazi mahala popote pale duniani, which means lazima nguvu itumike. Lazima nguvu itumike Mwakilembe. Sasa Mchina yeye show nyingi, vurugu nyingi, mazoezi mengi, vitisho vingi, kwa sababu Mchina alikuwa hajajiandaa kivita kwa ajili ya kuivamia Taiwan. Ndio anajiandaa sasa hivi. Anajiandaa. Na kama anataka yachukue kiguvu kijeshi, itamzidi miaka miwili au mwaka mmoja tunatosha. Kwa Wachina mwaka mmoja unatosha. Si kisiwa kile. Lakini Mwakilembe, hakuna kazi ngumu duniani kama kuvamia kisiwa. Kuvamiwa kisiwa, kuvamia kisia ni kazi ngumu, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo huwezi vamia, huwezi vamia Marekani unavyotaka wewe, pale sio chooni. Hauwezi vamia Japan kama unavyotaka wewe, pale sio chooni wala sokoni pale. Huwezi vamia nini Taiwan, ni kisiwa. Huwezi vamia Australia, ni kisiwa. Kuvivamia vile hivyo visiwa, kuvamia visiwa inakuhitaji uwe na jeshi kubwa, uwe na ndege nyingi. Yaani ni ngumu mno kuvamia kisiwa, ni ngumu mno. Ndio maana lazima afanye mazoezi.
Haya, sasa swali hapo hapo. Marekani anaingiaje hapo?
Sasa wale Marekani si sehemu yao.
Okay.
Baada ya Chiang Kai-shek kuhamia pale. Kumbuka Mwakilembe, Chiang Kai-shek alikuwa ni kibaraka. Kibaraka ambaye anaungwa mkono na Uingereza na Umoja wa Ulaya wote na Marekani. Na Mwakilembe, Taiwan ile pale unavyoiona ile, vita vikianza Umoja wa Ulaya wako pale. Sio kama wanaenda pale kwa wanaenda pale kama walivyoenda Ukraine. NATO wanaenda pale kama walivyoenda Ukraine. Achana na Marekani. Kwa hiyo Taiwan imekuwa iko chini ya wazungu for many years. Tangu 1959 mpaka leo chini ya wazungu. Mreno, Mreno, Mchina, Mchina, Mreno, Mreno, Mjapani, Mjapani, mzungu kaingia pale. Kwa hiyo ile eneo ni koloni lao, ni koloni lao. Sawa? Yaani ni koloni lao full. Na Taiwan amepewa silaha ambazo sio za kawaida. Ameuziwa silaha ambazo sio za kawaida. Na for the future to come, na ile nchi for the future to come, Marekani anakwenda kupeleka pale nuclear pale. Miaka michache ijayo anapeleka nuclear pale Marekani. Na Marekani hamuogopi Mchina hata kidogo. Katika ule ukanda wote wa Taiwan, ule kisiwa kile, ziko meli vita pale za Marekani, ziko pale, ziko pale. Sawa? Yako ziko nyambizi pale Za nyuklia ziko pale, nyambizi za nyuklia ziko pale. Umeona? Yako madege pale, madege ya kivita ambayo hayapo Ukraine. Mzigo ambao umepelekwa Taiwan, Ukraine hajawahi kuona. Mzigo ambao umepelekwa Taiwan, Ukraine hajawahi kuona. Ni mzigo hatari. Yaani madege yote yale, madege makubwa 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 B2, yote yale madege yote yale yako pale, F_16, F_35, nini ile inaitwa B2, B_2 yako pale, B_21 ziko pale, kizazi cha tano ziko pale. Taiwan amepewa full support, full support. Sasa Mchina anatakiwa awe makini, awe makini sana. Alafu Mwakilembe, watu wanaweza sio kufahamu. Tulisema Mchina ni lidude lidubwana likubwa, si ndio? Ambao limelala, si ndio? Nasubiri kuamka, si ndio? Halijaamka sasa. Sisi tulisema limelala. Halijaamka bado.
Ndio linaanza kuamka sasa.
Watu mlisema Mchina, ndio tulisema sisi. Tukasema Urusi ni lidude, so limeshaamka tayari. Lidude limeshaamka tayari. Mchina ni lidubwana ambao limelala bado. Mchina hajaamka bado, anatakiwa sasa amke sasa vizuri. Tumuone. Na Mchina kama Kilembe ukiangalia vizuri, atakayeathirika ni nani? Ni Mchina. Nchi inayoongoza kwa kuwa na satellite nyingi za kivita duniani ni Marekani.
Okay.
Nchi ya pili inayoongoza kwa kuwa na satellite nyingi za kivita, military satellite, ni Urusi. Nchi inayoongoza kwa kuwa na nyuklia nyingi duniani, vichwa vya nyuklia nyingi duniani ni Urusi. Nchi ya kwanza Urusi. Nchi ya pili inayoongoza kwa kuwa na nyuklia nyingi duniani ni Marekani. Sawa. Nchi ya kwanza inayoongoza kwa kuwa na jeshi bora duniani ni Marekani. Nchi ya pili inayoongoza kwa kuwa na jeshi bora duniani ni Urusi. Nchi ambazo zimepigana, zimefanya operation nyingi duniani, Marekani, Urusi. Ndio maana wale wamepewa namba 1, namba 2. Kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Mchina tunataka naye tumuone sasa. Tumuone na yeye. Mchina amepewa nafasi ya tatu kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya bajeti yake ya kijeshi, kwa sababu ya ndege anazomiliki, vifaru, teknolojia, ndio maana akapewa nafasi ya tatu. Hajawahi kupoteza hata watu 10 vitani.
Mchina huyo
hajawahi currently. Vita ambavyo wanavizungumzia vya 76 vya China na Vietnam ni mgogoro wa mipakani. Aliwahi kushiriki kuisaidia Ukraine na Korea Kusini 1950 ndio alishiriki. Lakini China kama China hajawahi pigana vita yeye kama yeye, vita kamili. Mjapani alitawala China, aliondoka mwenyewe. Mjapani alichukua Manchuria, akaja kaachia mwenyewe. Sawa? Mjapani katawala Taiwan ya China, akaja kaachia mwenyewe. Kuna visiwa vipo mpaka sasa hivi, kati ya Mjapani na China wanagombania mpaka sasa hivi. Sawa? Nchi inayoongoza kwa kuwa na kambi nyingi za kijeshi duniani ni Marekani. China ana kambi moja tu, ana kambi moja tu. Sawa? Kuna kambi ya Marekani pale ya Australia. Kuna kambi ya Marekani kusini mwa China, kuna bahari, kuna viko vijisiwa kule, kuna kambi ziko za Marekani kule za baharini, sawa? Kuna kambi ya Marekani nani iko Japan, sawa? Kuna kambi ziko katika visiwa gani vinaitwaje huko pembeni huko. Nenda Malaysia, nenda ukija. Kwa hiyo ile bahari yote ile, bahari yote ile, ile bahari yote Mwakilembe ile ziko fleets pale, ziko fleets pale. Na kusema fleets na maanisha submarines za ambazo ziko chini ya maji za Marekani. Ana submarines zaidi ya 7 kubwa duniani za nuclear ambazo zipo katika kila bahari, hizo ni za Marekani. Ana NIMS aircraft carrier, aircraft carrier NIMS ziko zaidi ya 8, ziko ukanda huo huo 8, ambao NIMS aircraft carrier moja ina uwezo wa kubeba ndege za kivita mpaka 30 mpaka 40 za kivita, moja tu hiyo, ziko 8.
Sawa. Ukiangalia strategically Marekani na Taiwan wako very well organized and disciplined. Well organized. Ukimcheki Mchina ndio ana practice, sasa hivi ana practice. Sio, umeelewa? Lakini pia vile Mwakilembe, vile vile vita hivi havipiganii Marekani, wana watakuwa wafahamu hilo. Havipiganii Marekani, vinapigania Taiwan karibu na China. Atakayeathirika nani? Ni Mchina mwenyewe, sio Marekani. Na Mchina na Marekani hayuko tayari kuachia Taiwan. Hayuko tayari. Hayuko tayari. Kwa sababu wakiacha Taiwan, Australia iko mashakani.
Yeah.
Japan iko mashakani. Visiwa mwana gombea kule kusini mwa bahari ya China kule viko mashakani. Ukanda wote huo kibiashara, kiushawishi, Marekani yuko mashakani. Kwa njia, na pia tufahamu kwamba mpango alionao Marekani, njia pekee ya kupunguza kasi ya uchumi wa China ni vita, hakuna njia nyingine. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Da.
Tutaendelea kuwajuza bado tunaichambua China. Tutaendelea kuwajuza ndugu zetu wafahamu. Sio kama tunamtakia mema Mchina. Sisi ni wachambuzi, tunakupa uhalisia. Atakayeathirika ni nani? Vita vinapiganwa sebuleni. Sebuleni mwa China. Atakayeathirika ni nani?
Ni Mchina mwenyewe.
Vita vinapiganiwa sebuleni mwa China. Na huyu Marekani bajeti yake ni bilioni 800 USD. Bilioni 800. Ya sasa wewe Mchina bajeti yake bilioni si 300 mwaka jana. Sasa mwaka huu imeshuka kidogo. Nasikia wameshaongeza bajeti huko tayari sasa hivi. Bilioni 300 kwenda bilioni 400. Mwenzao bilioni 800. Utamwambia nini? Na Taiwani ni nchi ambayo ina uchumi mzuri kidogo. Wako vizuri, wananunua silaha kwa Marekani. Sio wananunua. Juzi wamefanya purchase, wamenunua mitambo yenye thamani, silaha yenye thamani ya trilioni 1. Bilioni 1 USD. Sawa? Na wako makamanda pale wa Marekani wako pale. Sawa? Kuna kila kitu iko well package. Kwa Mchina akifanya ujinga ujinga unaona Mchina huyo hapa.